Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni dua ya Subhana. Dua hii yenye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inakwenda kufungua milango ya mbingu kwa mtu mwenye kuisoma na kuhifadhi dua hii biidhnillahi ta'ala. Dua hii ndugu yangu Muislamu, kabla sijakuletea, ukiwa na haja zako tena zile nzito sana, basi funga saumu yako aidha Jumatatu ama Alhamisi, au unaweza ukaifanya siku yote nyingine, lakini Jumatatu na Alhamisi ni nzuri zaidi. Unafunga saumu yako, baada ya kufunga ule muda wa kwenda magharibi, yani baada ya asri kwenda magharibi pale kabla hujafuturu, basi isome dua hii mara saba. Kisha baada hapo ndio mwambie Mungu majambo yako. Kama una tatizo katika masala ya ndoa, kama una tatizo katika masala ya riziki, kama una tatizo katika masala ya mwili wako tu sio mzuri, kama una tatizo katika masala ya afya, mwingine afya yake inakuwa si nzuri, maradhi ya hapa na pale hayaishi kila siku, ameumwa yeye, mara kauma mtoto, mara kaumwa huyu, hayaishi. Kadhalika vile vile pengine una tatizo katika sehemu ambayo wewe unaifanyia kazi, maelewano yamekuwa hakuna, pengine unakuwa upendo katika sehemu ya kazi. Ndugu yangu, funga somo, isome dua hii. Wallahi ladhim, ina maajabu na muujiza mkubwa sana kwa mtu mwenye kuishika na kudumu nayo. Hii yenyewe ni ya subhana, bimaana ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ukisoma unakwenda kutikisha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakwenda kufungua milango ya mbingu. Dua ambayo inapendeza kama unasoma, ukiwa unasoma inakuwa ni raha sana. Kwa mfano, mtu mwingine tatizo lake labda ni kizazi, anakuwa hapati kizazi, anahangaika kunywa dawa sehemu mbalimbali. Mwingine tatizo lake ni biashara zake, anafanya sana biashara lakini kipato kimekuwa hakuna. Mwingine labda ni mchimbaji wa madini, anachimba sana, anatumia gharama kubwa, lakini maskini ya Mungu kinachopatikana hakuna. Mwingine mfano labda ni mkulima, analima sana tena anatumia gharama kubwa katika kilimo chake, lakini mwisho wa siku tija yake inakuwa ni ndogo, ni ndogo sana. Basi wallahi isome dua hii, itafute siku ya Jumatatu ambayo utakuwa umefunga saumu, ama itafute siku ya Alhamisi ama umefunga saumu, alafu nenda sasa kasome dua hii. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana, utakwenda kuona maajabu makubwa sana katika dua hii. Kwa hiyo nakuletea hii ili mradi uishike, uikamate na uende kuifanya wewe mwenyewe. Kama utashindwa wewe mwenyewe, basi unaweza ukamtafuta mtu ambaye anaifahamu vizuri, anayejua vizuri, basi anaweza akakufanyia shughuli hiyo biidhnillahi taala. Kwa hiyo tunaelekezana kwamba ili mradi kila mmoja awe anashika yeye mwenyewe na kufanya yeye mwenyewe, ila kama utakuwa uwezi, basi unaweza ukamtafuta mtu mzuri anayejua vizuri akakufanyia shughuli hiyo biidhnillahi taala. Sasa hapa twende nikaisome, na kwa sababu ni ndefu basi mimi nitaisoma mara moja tu, nitaisoma mara moja, lakini kila sehemu nitakuwa narudia mara mbili, ili mradi yule ambaye atakayeweza kuinukuu aweze kuinukuu na aweze kuishika, aweze kuikamata na awe anaichukulia mazoezi mpaka awe anaijua, awe anaisoma kwa masiku hayo ambayo nimekwambia. Yenyewe hii ni dua ya inayoanza na subhana, bi maana inaanza na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kabisa, kabla hujaisoma kwanza utaanza na istighfar, kama vile alivyofanya Nabiillahi Yunus alayhi salam katika dua yake ile aliyosoma la ilaha illa anta subhanaka, ndani yake akaja kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni kuntu minadh-dhalimin. Haya ndio maneno ambayo aliyasema Nabiillahi Yunus alayhi salam baada ya kuwa katika dhiki, katika shida, katika jambo ambalo kwamba limemkamata Katika dhiki ambayo kwamba ni nzito kwake, akasoma neno hilo, basi Mwenyezi Mungu akamtoa katika hamu, katika dhiki, katika shida, baada ya kutamka maneno hayo. Sasa wewe, jambo la kwanza kabisa utaanza na istighfar. Utasema astaghfirullahil azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Utasema maneno hayo mara 100. Ukimaliza hayo mara 100 ndio utasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, na hilo nalo utalikuja kulisema mara 100. Na hii yatakiwa wakati unaifanya kazi hii ya dua hii, watakiwa utulizane, usiwe na haraka, usiwe na pupa, usiwe na kimuhemuhe. Yani ikiwezekana ile baada ya asili ile subiria subiria kidogo mpaka kwenye saa 11 hivi na robo, alafu au na nusu ndo naianza. Yani nenda nayo hii mpaka ile inaadhiniwa ile adhana maghrib, na wewe ndo namaliza. Ni kazi ambayo inahitaji utulivu, inahitaji mtu kuwa na subra, haihitaji haraka, na wala usisome kwa haraka haraka, kwa sababu unakwenda kumbembeleza Mungu. Kwa hiyo usisome haraka haraka, ikawa taratibu taratibu taratibu, alafu uone majibu yake, uone athari ya dua hii. Twende mimi ngakusomee, na kila sehemu nitakuwa narejea mara mbili. Natumia kitabu hiki hapa hiki, na kila sehemu nitakuwa narejea mara mbili biidhnillahi taala. Nimesema jambo la kwanza utaanza na istighfar, astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Utaanza na hiyo, kisha baada ya hapo utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Neno hilo utalisema mara 100. Ukimaliza mara 100 neno hilo, ndio utasoma maneno haya. Utasema subhanaka, subhanaka anta, subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta rabbul arshil azim. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta arrahmanir rahim. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almalikil quddus. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta alaziz aljabbar. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almusawwir alhakim. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta as-sami'ul basir. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-basiru as-sadiq. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-hayyul qayyum. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-jabbar al-mutakabbir. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-mubdi'u al-mu'idu. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-latiful khabir. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta as-samadu al-ma'bud. Subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta al-wahid al-majid. Hiyo sehemu ya kwanza utaishia hapo. Baada ya hapo utasema tena maneno haya, utasema subhanaka al-fardi samad, subhanaka ar-rafi'i samai, subhanaka ar-rafi'i samai bi'izzati amdi, subhanaka man basata al-ardi ala ma'i jamadi, subhanaka man khalaqa al-khalqa fa ashahum adada. Narudia tena, utaanza subhanaka al-fardi samad, subhanaka ar-rafi'u samai bighairi amadi, subhanaka man basata al-arda ala ma'i jamadi, subhanaka man khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada, subhana man qasama ar-rizqi au rizqa walan yansa ahada, subhana alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada, subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Shekhe wangu, ukisoma hiyo la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kuna shida katika ndoa yako, kuna tatizo katika kazi yako, kuna biashara zako haziendi vizuri, la wewe ni mchimbaji wa madini unatumia gharama kubwa, kile kipato kimekuwa hakuna.
La, wewe ni mkulima unalima, lakini kila unacholima kimekuwa hakipatikani. La, wewe ukikaa mbele za watu kuonekana huonekani. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi katika majeshi haya yetu, lakini kila wakati wenzio wanapenda vyeo, yeye maskini Mungu haonekani. Wapo watu wanafanya kazi katika wizara za serikali hizi, anafikia wakati labda kupanda mshahara, kupanda cheo, lakini wenzio wanapanda, yeye maskini Mungu haonekani. Kuchaguliwa uchaguliwi, yani huonekani. Shekhe, ipige dua hii, lakini basi yake nimekwambia ipige siku ya Jumatatu na ipige siku ya Alhamisi, lakini natakiwa umefunga somo yako. Si lazima ulama lazima umefunga, hapana, lakini ukifunga inakuwa ni nzuri zaidi, alafu unaisoma. Lakini wakati unaisoma isome irudie rudie, isome irudie rudie, isome irudie rudie, na ikiwezekana ukae sehemu ya peke yako, hamna fujo, hamna bugdha, hamna nini, alafu unaikunguta hii. Ndugu yangu mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii, haya ninayokuambia, kama itakuwa umeikamata na kuishika ni vizuri, kama hujashika vizuri, basi unaweza ukanitumia hata message WhatsApp, nitakutumia kwa WhatsApp dua hiyo. Kama utaweza Kiarabu kusoma, lakini kwa sababu kuandika Kiswahili shughuli. Na namba yangu ya WhatsApp ni 0793 052 052 ama 0785 11 76 79. Hiyo ndio dua ambayo leo nimekuletea. Labda ukitaka nirudie tena, naweza nikairudia tena kwa faida yako, ili uweze kuishika vizuri na uweze kuikamata vizuri. Nairudia tena kwa mara pili sasa. Unaanza nimesema unaanza na istighfar. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nimesema nafanya hiyo mara ngapi? Mara 100. Alafu nasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin mara 100. Ukimaliza hapo unasema subhanaka anta Allah la ilaha illa anta rabbul arshil azim subhanaka anta Allah la ilaha illa anta arrahmanir rahim subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-malikul quddus subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-aziz al-jabbar subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-musawwirul hakim subhanaka anta Allah la ilaha illa anta as-sami'ul basir subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-basirus sadiq subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-hayyul qayyum subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-jabbarul mutakabbir subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-badi'u al-mu'id subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-latiful khabir subhanaka anta Allah la ilaha illa anta as-samad al-ma'bud subhanaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahid al-majid. Ukifika hapo ndio unakwenda hapa sasa, unasema subhanaka al-fardu as-samad subhanaka ar-rafi'i as-samai bighairi amad subhanaka man basata al-arda ala ma'i jamad subhanaka man khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada subhanaka man aqsama ar-rizqa wa lan yansa ahadan subhanaka alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Unaishia hapo. Kwa utakuwa unasoma unarudia, unasoma unarudia. Yaani ukianza ile saa 11 labda na nusu mfano, basi nenda mpaka inaadhiniwa ile adhana magharibi, alafu na wewe ndio unamalizia hii dua. Wallahi alazim, ni dua nzito, ni dua ambayo inafungua milango ya mbingu, ni dua ambayo inatikisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utaisoma ya kuwa umehudhurisha moyo wako, kama utaisoma kilillahi, utakwenda kupata majibu ya haraka sana sana. Lakini cha msingi tu isome dua hii hali ya kuwa umetulizana, huna haraka, huna pupa, huna fikra. Ifanye kazi hiyo biidhnillahi taala. Na nimesema kama mwenyewe utakuwa huwezi kuisoma, unaweza ukamtafuta mtu akawa anakusomea hii. Hata kama ni mtu anasumbuliwa na maradhi ya muda mrefu, hajulikani kitu gani kinachomuuma, anasumbuka mara hiki mara hiki, basi kung'uta hiyo inshallah, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah tunazidi kupeana faida mbalimbali katika darasa zetu hizi, ila kila atakayesikiliza basi Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika mambo yake na katika haja zake zile ambazo kwamba yeye anazihangaikia au anazitafuta. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.